Atarajia nini kutoka kwa mrembo wake?
Ndoa definitely, chenye natarajia ni ndoa kwa sababu
Yeah.
How are you?
hey!
How are you? It's been so long, it's been so long.
Hey!
Sasa hii ndiyo inaitwanga mapenzi. Masai Lenana, mtu mkumbavu hapa. Jamani, maana ndalanga kueleza kwamba jamani, kama ni mara ya kwanza kuingia kwa Masai, kwa channel ya Masai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani, umedunga pale kengele, hakikisha kwamba umesubscribe pale, umedunga kengele, alafu sasa unaacha comment. Unaacha comment unasema haya Masai inakuwa namna gani sasa? Fanya namna hii, nipanga namna. Unajua mimi napenda correction sana. Mimi napenda correction. Ukiniambia Masai hapa hatutaki kufanya namna hii, basi mimi nafuata maneno yenu. Na kama kawaida jamani, naingia airport. Yeah. Kuna mrembo moja alinidungia mtambo. Kuna mrembo alinidungia mtambo akaniambia, tafadhali Masai, mimi natoka upande ya majuu. Na ukuje hapo ti kwamba ukuje kamatana na mimi hapo. Anasema mtu yake anamkujia kukamatana na yeye pale, na angependa nimfanyie ile kitu ile mimi nafanyanga pale airport. Namfanyia kitu inaitwa sanitization hapo, namfanyia kitu inaitwa sanitize. Namsanitize mtu yake nione kama ako sambamba, asikuwe labda aliacha mtu huko upande wa Kenya, anakuja anapata mtu ako na bibi mbili, ako na bibi tatu, ako na watoto wengine ameweka kando kando huko. Ndiye akasema Masai, tafadhali masaa fulani nitakuwa nimefika hapo. Ndio sasa naelekea pale airport. Anaitwa Melanie. Anaitwa Melanie na akaniambia tafadhali Masai, naomba kama itawezekana ukuje pande hii, ukuje tukamatane hapo tujuane. Au anasemanga mimi nakuonanga kwa matandao, nakuonanga kwa Lepini hapo, nakuona kwa Lamonike, nakuona kwa Trisha hapo. Sasa ndo nikasema wacha leo nikuje nifanye nini? Ya, nikamatana naye hapo. So tunaingia pale airport, tunaingia pale airport ndio nikamatana na hii mrembo anaitwa Melanie hapo. Basi tuelezane maswali, aniambie oh, Masai namna gani? Na pia alikuwa ameniambia kwamba ameniletea kitu kutoka majuu. Sasa nataka kujua ile kitu ambayo alikuwa ameletea Masai ni kitu gani. So my people, continue tuning in. Kama watu wenye mjai angalia, wajai ona view ya airport. Leo nawatembeza free of charge. Wale watu wako ushago wapi wapi. So leo nawapeleka airport, mjionee airport. Unajua Masai ni mtu anajua kuwapanga. Unaona? Masai ni mtu anajua kuwapanga. Ile watu wajaona ndege. Haya, angalia, angalia ndege ndio hiyo hapo. Angalia ndege, kuna kitu inaitwa buffalo hapo. Wenye wajaiona buffalo, buffalo iko hapo, ndege iko pale. So wacha niingie pale airport. Yaani nakwambia leo nawapatia, leo nawapeleka visiting. Leo nawapeleka out. Nawapeleka out pale, mwende muangalie sasa maneno mambo airport. Wenye mjaiona ndege leo nimeonyesha ndege live. Wenye mjai ingia sasa ndani ya airport. Sasa nataka leo nataka kuonyesha mambo live. Leo nimesema wacha sasa tupige story kidogo. Sababu tumetoka hapa sasa ndio tunaingia ingia sasa ndani ya airport hapo. Ndio tuone mambo yanakuwa namna gani. Msiseme oh, Masai anasemanga anatupeleka airport, hatupeleki. Leo nawapeleka ndani ya airport. Yeah, sasa hapa inaitwanga kwa checking hapo. Hapo tunakuja hapo, ukifika hapa unachukua ticket. Unabonyeza tu hapo, unachukua ticket hapo, alafu inafunguka. Ana hiyo na mambo ya wazungu. Wazungu wanatuletea digital. Sasa tunaingia pale hapo. Wenye wajaiona, mulika mulika hapo. Watu waona airport hapo. Wasisema oh, Masai alisema hakutenda. Mimi nasemanga sasa inaitwa kusema na kutenda. So vile nilikuwa nimewaeleza kwamba naenda kuchukua Melanie. Naenda kuchukua Melanie. She's a very beautiful lady. She's a very beautiful lady. Mtamuona, najua watu wanaanza kuni inbox. Oh, Masai, mimi nataka hiyo mrembo. Oh, nataka tuseme sana na yeye, nataka tuseme sana moja mbili. Mimi sina matatizo, lakini sasa unajua huwezi sema nikupatie mrembo wenyewe na amekuja kuchukuliwa na mtu yake. Unajua usitake mtu ya mtu, tafuta mtu yako at least. Tafuta mtu yako Kusemeka hata mimi niko na mtu yangu. Ona mnaangalia ndege, oh, director anaonyesha ndege hapo. Msiseme oh, hamukuonyeshwa ndege. Ndege ndio hizo hapo mnatazama hapo. So tuko almost kuingia sasa kwa parking. Tuko almost kuingia pale kwa parking sasa, tungoje Melanie. Tungoje Melanie akuje hapo. Na nakwambia kuna siku tena kuna mrembo mwingine tena amenidungia simu akikuwa United States of America. Akaniambia Masai, pia mimi niko almost kukuja na nataka unifanyie the same same thing. Nataka unifanyie the same same thing ambayo ulifanyia hii mrembo ambayo tulikuwa na yeye kitambo. Mwana mwingine amekuja pia nikamfanyia ile kitu. Na mambo ni kwa sana tu mdogo mdogo. Sasa hapo tushaingia ndani ya airport. Vile mnavyotazama, tuko ndani ya airport sasa. Nataka nienda niweke gari parking mahali, nitafute parking. Alafu sasa nitafutana na huyu mrembo sasa anaitwa Melanie. Mtoto ametoka majuu. Amesema amekuja na vitu ya wazungu. Sasa nataka nione ile vitu ameleta ya wazungu ni gani. Na mimi kama Masai amenipanga aje. Unajua inaitwanga urafiki. Unajua kuwa na marafiki ambao angalia sasa, angalia man, hyena ziko hapa. Angalia sasa wenye hamjaiona view hapo sasa. Tazameni leo nawatembeza free of charge. Na si ati nawalipisha kitu. Labda tu mninunulie kasuti ya kamuti. Mninunulie kasuti ya kamuti hapo basi kuwaleta airport. Sasa angalia kuna itwanga sasa hapo ni Terminal 1. Terminal 1 hapo. Alafu nasonga songa pale mbele. Hapo sasa ndio tunaitwanga airport. Tuko ndani ya airport. Hapo sasa natafuta mahali naweka gari. Natafuta mahali naweka parking hapo. Ndio sasa tuelezane. Ndio nitafute Melanie sasa. Aniambie sasa Masai ameletea nini Masai? Amesana sasa Masai mimi na matoka majuu. Na kuna siri kubwa sana kwa huu mrembo anaitwa Melanie. Na alisema nisiseme. Alisema kwamba nisiambie mtu yeye ni nani. Ni mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana. Najua wengi mtashangaa namna gani ni mtu ambaye. So cameraman, kwamba uweze kukatia hapo tutafute parking. Alafu sasa tuende tutafute Melanie mahali yako.
Halo, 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 halo. My people, nafikiri kwamba sasa ni wakati ya kwenda kuangalia huu mrembo. Tuende tuangalie huu mrembo sasa tuone kama amefika. Ndio sasa nimpeleke kwa mtu yako. Director, naomba ukuje kidogo. Tuende tuangalie mrembo sasa tuone mambo yanakuwa namna gani. My people, continue subscribing to my YouTube channel. Follow pale Masai Lenana Lokoboko, mtu mkumbafu. Na jamani, tuweze kuendelea at least tusaidiana, tunasaidiana idea pale. Labda mali kuna mahali unaona Masai anaenda kompo. Unasema Masai namna gani? Hapana. Pita pande hii. Ukisema Masai namna gani? Pita pande hii basi. Hiyo ndio mambo yangu. Na jamani, mimi nashukuru sana mafans wangu, mmekuwa at least mkinikaidi sana. Mmekuwa mkiniambia Masai unafanya kazi nzuri, na pia nashukuru sana kwa hiyo, kwa ile mwito ambayo uko pale. Kwa hivyo vile nilikuwa nimewaeleza kwamba nimekuja kuchukua mrembo fulani hapa anaitwa Melanie. Na mrembo fulani hapa anaitwa Melanie. Na nataka tupige naye story kidogo. Aliniambia jamani, Masai naomba ukuje. Naomba ukuje unichukue mahali hapo airport. By the way, tuko inaitwanga Jomo Kenyatta International Airport hapo. Wengi labda wenye hamjaifika, hii inaitwanga arrival. Yeah, arrival pale. Sasa wacha nimtazame tazame hapo nione inakuwaje. Najua kuna mahali ananiona. Kama ako mahali, najua atanitazama hapo. Aseme basi, leo nimekutana na Masai live and direct promotion hapo. Yes. Ndiaka, ndiaka. Kumbe sijamsahau sana. Ndiaka walai. Anaitwa Melanie. Yes. Anaitwa Melanie. Ni aje?
Asante.
Kwaje? Karibu sana.
Asante.
Karibu nyumbani. Mambo lakini.
Niko poa. I'm good, you?
Pia niko salama sana.
Yeah.
Unajua nimekuja na kutazama tazama pande hii nasema kwani mrembo ana kama hajafuchuka kwa ndege ama namna gani?
No, nimefika.
Yeah.
I'm glad to be back home baada ya muda yote. It feels good, by the way.
So how is Maju?
Majuu kuko tu. Yeah, everything's nice.
Wow.
Kuko poa.
Mimi nashukuru sana. Unajua tulikuwa tujawahi kutana na wewe one on one.
Yeah.
Tumekuwa tumeongea naye kwa mtandao pale. Unaniambia Masai nakutazamanga hapo. Kazi yako mzuri, unasema shukrani sana. Sasa leo at least nimeshukuru nimekuona, nimekutana na kama sijasahau jina lako ni Melanie.
Melanie.
Melanie, basi.
Melanie.
Yeah.
Yeah, Melanie.
Unaona kumbe Masai pia kushika maneno si ati ni mtu mchache.
Nimeona.
Yeah.
Yeah.
So Melanie, uliniDM pale kwa mtandao pale na ukaniambia kwamba unakuja kutoka majuu siku fulani, na ukasema tafadhali nataka nikuje pale airport nikuchukue pale, alafu pia ulikuwa umeniambia mtu yako anakuja.
Yeah, nilikuwa nimemwambia akuje. That's why nilikuwa nimekutafuta. Ningependa,
Au a part of this conversation hapo.
yeah, so somehow nilikuwa nishamwambia akuje. Maybe he's already around.
Na unajua mimi nikikuja venye nimekutazama hapo nikajua labda hata ashakuja. Sasa ndo hata nilikuwa nafikiri labda mna
Sijui mbona hajafika. Najaribu kuangalia but simuoni.
Ama labda pia na unajua vile labda venye unamtafuta ndio hata yeye anakutafuta. So sasa for example tuseme tukiendelea kumngoja, matarajio tuseme labda najua mamisment na mingi.
Yeah.
Matarajio ni gani? Labda ukimuona utasema hey, mtu yangu ndiye amekuja. Labda atarajia nini kutoka kwa mrembo wake?
Ndoa definitely. Chenye natarajia ni ndoa kwa sababu
Yeah.
Babe, how are you?
hey!
How are you? It's been so long. It's been so long.
Hey!
Good to see you.
Sasa hii ndiyo inaitwanga mapenzi. Mapenzi moto moto.
Here you go.
Eh.
Thanks.
I hope you love them. I'm sorry I've been so late. It's been time. How are you?
Yes, I'm good. I'm good. My name is Marcel Anana Lokoboko. The many people call me the Mtu Mkombofu.
Mm.
Nashukuru sana kukufahamu.
Yeah, and what is happening? I see you.
He's a friend.
I've actually passed here and I've come back and what is going on?
Oh, he's a friend of mine.
Uh-huh.
Ni venye amekutangulia literally, but you're supposed to be here earlier than him.
Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. I was so caught up. Kulikuwa na hii jam, unajua hii jam ya Mombasa Road. But yeah, definitely.
Oh, hujai change.
So, but I'm so, oh God, I've missed you.
Oh,
I've missed you so much.
miss you too, babe.
I've missed you so much. Give me a hug.
Nakwambia mnapendeza. Kama sasa kuna watu wanapendeza.
No, it's my girlfriend bana. Hey, we've been dating for, this is the fifth year.
Yes.
Yeah.
Na amekuwa ameenda hii mambo yao ya kazi for 3 years right now.
Wow.
So sasa lazima umiss mali yako bana. Eh?
Hiyo ni kawaida, lazima misment iko hapo.
Yeah, definitely. Yes.
Sasa si tungeenda tungesonga songa pande hii, at least tutoe jamu.
Mm. Hey, what?
Yeah, tunasonga yeah.
Hata naona hapa. Definitely. Babe.
Tusonga songa pande hii.
So long.
Yeah. So wacha nikae hapo na Melanie. Melanie ndio mimi namjua. Melanie ndio mimi namjua sana. Melanie. So how are you feeling kuona mchumba amekuja kukamata hapo hapo?
Yeah. It feels nice, by the way.
Yeah.
It has been 5 years of dating, 3 years of working.
Even understand.
Nimekuwa kule nje.
Yes.
So nimerudi and I expect a lot kutoka kwake.
Yeah. Yes.
Yeah.
Sambamba. Kwa hivyo sasa
And what is with the recording? What is happening? Why are we being recorded? I don't understand.
For memories, babe.
But
Keep good memories.
Melanie.
we have our phones. Si tungerecord tu.
Melanie, naomba sasa, unajua hujamuelezea labda Masai anafanyanga nini, unaweza ukamueleza ndio labda understand, asione labda kama tuna rekodi kiubaya.
Yeah.
Na kwanza hata sijui, okay, I don't even understand the basis of your friendship.
No.
Like, umeniambia ni beshte yako. Is it a family friend? Homie? What is going on?
Okay, he's a friend. I met him on social media. He's also, yeah.
Social media.
Nili watched some of his clips on social media and I was impressed with his work.
Oh, you do content.
Yes.
Yeah, anyway, sasa wacha nijieleze mzuri.
Mi naitwa Masai Lenana Lokoboko na vile nilikuwa nimekueleza watu wengi wananiitanga mtu mkumbafu. Mimi unatokea upande wa Narok, lakini niliamua kuanza kufanya mimi nafanya kile nituanga kusanitize hapo. For example, mtu ako na mchumba hapo, anaita kuja anaita Masai, anaambia Masai, nataka kujua kama mrembo wangu anani love ama ni love. Sasa ndio mrembo alinitafuta akasema, Masai, mimi naonanga mambo yako kwa mtandao pale nina moja mbili. Sasa nataka mchumba wangu nakuja Kenya, nataka kuja tukamatana na mchumba hapo. Sasa ndio akaniambia nikuje. Wakati nakuja kumlaki nikuwa hapa class. We keep memory kila hapo, unaona tuna keep, yani tunakumbuka kwamba kuna kitu ishatokea mahali.
Definitely.
Yeah, hope you don't mind.
I don't mind, but I wish you would have informed me so that hata nikuje basi nimevaa vizuri pia, unajua?
Ah, you look
Kwani
But
good, babe.
uko sambamba, uko sambamba, kwani
no bana.
Unakaa
But anyways,
nikueleze, kwani ulikuwa unataka kudunga aje
poa.
no, unajua I've been she told me she was arriving at around 4.
ndio?
So nimekuwa kazi. Sasa ndio nimerush. Actually, that is why I've been late kidogo and I apologize still for that. So ndio maana nimechelewa. So nilikuwa nifike kwa nyumba, at least nivae vizuri bana nikuje. Unajua sasa hii bado.
Babe, unajua unakaanga poa hata ukiwa uchi,
So
Yeah.
come on.
your apology is apologizing. It's apologizing.
It's okay.
Yes.
Yeah. But anyways, I appreciate this is my girlfriend, as I've told you. Melanie, naweza sema ni mtu tumetoa naye mbali sana. She has really helped me out here and it's been a milestone for 5 years with one partner.
Yes. Ni ukweli, unajua kwa kweli, ukiona mtu amekaa na mrembo kwa hii generation ya sahii, ukiona mtu amekaa na mrembo wake ama amekaa na mchumba wake kwa miaka zaidi ya miaka 5, si mchezo, my friend.
Yeah.
Mi kuna watu naonanga, kuna watu mi nashawadunga loyalty yao test hapo.
It's real.
Anasema, "Oh, mi nimekaa miezi 2," wakatuangana, wengine walituangana mpaka wakang'oana mapua.
Ngoja, ngoja, let me wait a minute. Ati umesema you do loyalty test.
Ya, mi nadunganga loyal. Kwanza unajua mi napendanga kukaa hapa katikati hapa. Unajua sana nikikaa hapa inakuwa rahisi, ma communication inakuwa rahisi. Yeah.
No, it's okay, but we will, it's been a while, yeah? It's been 3 years. That's why I've missed this woman a lot. So hata ukikuja hapa katikati kidogo naona unakosea, but let me just,
Okay, haina shida. Mimi unajua leo najua ni siku yako, lakini sasa for today sababu lazima nidunge mambo yangu hapa na pale, lazima pia niingilie kati kidogo, lakini sasa najua leo ni siku yako, utaenda kufanya mambo yako pale moja mbili, lakini sasa leo pia nipatie time yangu kidogo.
yes. It's okay, it's okay. But loyalty test, I'm still stuck there.
Yeah. So, yeah.
What are you doing with someone that does loyalty test?
Babe, relax.
No, I believe I'm calm.
Unanipenda na kupenda. Come on.
I believe I'm calm. Eh? Mi nashangaa tu mtu wa loyalty tunafanya nini eh? Juu if can mambo na loyalty, you've been gone for 3 years.
And I know you're loyal, right?
Exactly.
Then usijali.
And I also believe you've been loyal.
I am.
Ama umekuwa na wazungu huko.
No, not really.
Yeah, you see, so bro, I don't see your essence here. Lakini since mama amesema ukue, let me just go with it. Eh? Yes, I don't believe yeah, najua kwa nini amekuita.
So Melanie, sasa uliniambia kwamba unahitaji nikuwe pande hii na at least nimesema sababu ile umuhimu ile friend tunakuanga nami na wewe, nikasema, "Hey, hii mrembo amesema tukamatana hapo."
Yes.
Nikasema okay, fine, haina shida. Na nikafunga shughuli yangu nikasema wacha nikuje nione sasa umenipangia aje sasa.
Kwanza ukafika mbele yangu. How do you even arrive before the man?
Inaitwa ku keep time. Keeping of time is very important in
Oh, nafaa niwachunguze. I don't like this. Huh?
no, sasa unaweza nishuku mimi, unaweza nishuku Masai na huyu mrembo kweli?
I don't like this. Juu how have I not seen you for 3 years and then when I nini rada sasa tutakata. How have I not seen you for 3 years and when I'm expecting to find you alone kwa airport na kupata na wanaume hapa?
No, it's just one person. Na si kwa ubaya.
I understand. Alafu wanafanya ati loyalty test.
Okay, it's 5 years. Now we've dated for too long. Na sasa it's about time we took it a notch higher.
But babe,
So, si mbaya ku keep on the limelight.
whenever you video call, I always speak. Ama kuna siku mai call nikakosa kushika?
No.
Exactly. And I believe when you want to test someone's loyalty, there is a reason behind. Kuna kitu umenote. Am I lying?
Hapana, it's just that
Ah, hapana, unajua sasa, unajua acha nasema ukweli. Unajua wakati mrembo anaamua kusema kwamba anataka kufanyia mtu wake loyalty test, labda mwenyewe ako labda na mipango yake, labda ako na madhumuni, asema kwamba mimi nataka kudunga loyalty test hapo, ndio labda Labda yeah.
Dunia ijue wewe ni wangu. What is wrong with that?
Kwanza hii mambo ya dunia, dunia kujua, we are over 7 billion people, so whatever the world does, that is their business. Yetu inafaa ikae tu hivi, me and you. Eh.
Ike mapenzi uweke private hapo.
Yes, ndio. You know I'm a private man. I don't love this. I don't love this online stuff.
Babe, please do this for me. Ni hii tu once. I won't do it again.
No, I believe loyalty test ni ya watu wenye they don't believe each other ama wako na ama ni hiyo ni utoto. I'm not going to be doing any loyalty test. I can tell you that.
Mbona unakuwa mgumu hivyo?
Unaona? No, tunafaa, we are supposed to be going time. Tabu look at time.
Yeah, tunaenda, tunaenda.
What is the time? We are supposed to be home. Saa hii ona ni saa ngapi? You know I've missed you bana. Wewe saa kutukuza.
I know, babe, you have me the whole night, the whole week.
So right now tunafaa.
I'm here for you.
No, come on. No, vitu zingine. Uh-uh.
Enjoy this time, enjoy this moment.
The one thing I'm not going to do is do a loyalty test.
Tutakumbuka this time.
Be guaranteed. Hii kwako ione kama fail because I'm not doing any loyalty test.
Why? Why? Why?
Ama loyalty test yako ni gani? Si ni hizi za simu? Hizi naona online.
Yeah, tunachukua mtambo wako hapo, tunaangalia, tuna scroll hapo, tunaenda kwa WhatsApp hapo, tunaangalia labda kama kuna machata chatting hapo, labda unachata na Amina
Babe.
Yangu I am safe, okay?
hapo. Yeah.
Ona.
I am safe. I love this woman.
Yes.
She is the
Hakuna mtu amesema umupendi. Yeah.
now mimi ndio najiongea.
Yes.
Unaona?
Yeah.
So there is no loyalty test. Wewe jua tu hivyo. Unaona? Yeye hata afanye loyalty test yake kama yeye anataka kufanya.
Babe.
Unaona? Lakini yangu kwangu, no, don't expect me to.
So Melanie, umeridhika na venye amesema kwamba hataki mambo ya loyalty ama?
I am loyal, he is loyal, so we are doing this.
Yeah.
No, we are not.
It's just a simple test.
If at all you believe I'm loyal and I have no issue with you, hujasikia nimewahi kupigia nikikuuliza uko na nani ama nionyeshe room iko na nani, then we should be going.
Just make me proud.
Unaona?
Kuna shida yoyote kuonyeshana you're loyal to me?
I've made you proud by being your man for that long. Unaona? And I'm still going to be your man afterwards.
Babe.
Si ati nimekuja hapa kama I'm not your man, familia yako singekuwa hapa.
Ona, I'm here for you today.
Si mimi ningekuwa hapa kukuchukua.
Imagine hata sikuwaita. It's only you that I called ukuja unipick.
And that is why I showed up.
And
Because if I didn't show up, then ungekuwa unajua huu ni mtu mwenye hayuko hapo. Unaona? But I'm here. So that is all that matters.
that proves you're loyal enough, sawa. Then what is wrong with just doing a test?
I've already told you and I'm going to say this again. Okay?
Tujibambe. What is wrong?
Mnajibamba na kutoa simu kuonyeshana.
Imagine, babe.
Now this guy ati apitie transaction zangu na sijui nini.
Nimefanya kazi miaka 3, sija have any fun, nimekuwa serious nikifanya undercovers, nikifanya kazi, and then today I come here nataka tu ku have a little bit of fun,
Hapana, hapana.
Fun.
tufanye this test, and then hutaki.
Fun na simu. Fun na simu.
Really?
Fun na kufungua simu. Fun tuende tuka nini? Tukahavie kwa nyumba ama tukapita ama we go for a vacation, okay? But not telling me to give him my phone.
Babe, niko na assignment ingine.
I don't believe in that notion ya mwanaume another man to hiyo assignment yenye uko nayo.
Please, please listen. Niko na assignment ingine na nimeikataa just to be here.
And kuharibu sana boss. This guy kuharibu sana boss. This girl, she's in the DCI. Anafanya kazi DCI. So anafaa kuwe kama uko na issue na simu yangu. So you could have already tracked, you could have been tracking my
I
Hebu ngoja, ngoja,
phone and whatever.
trust you.
ngoja, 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 ngoja kidogo, ngoja kidogo. Niulize aje?
Liza.
Unajua mimi sijajua hapa na naongea na polisi. Na ona.
No, she works in the DCI.
Ah.
Eh, huyu ako DCI.
Ah. So kwa hivyo
Na alienda sijui alienda 3 years sijui mission. Sijui ya 3 years Canada. And
ah, yeah.
I didn't even complain. Mi ndio nilimleta hapa boss.
Ah.
Akiingia ndege.
Ah.
For 3 years. Christmas ina.
So listen here, Masai.
Yes.
Ningekuwa najua huyu mtu si mzuri, then mimi mwenyewe ningekuwa nishamuinvestigate, si ndio?
Yes.
Mimi mwenyewe ningekuwa nishajua chenye anafanya.
Bas,
But I'm here just to have fun. What is wrong with that?
sasa mbona if at all you could have investigated me yourself, why bring in a third
Hii si kazi ya serikali.
Unajua hapo
party?
Si kazi ya
Why bring in a
hata
serikali, babe.
third party?
I'm losing now.
hapo umenishtua. Unajua mimi acha nikwambia for example, yani kwa ukweli, sema tu ukweli.
How are you friends and you don't even know where she works?
Melanie. Melanie, by the mimi sijaijua kama wewe ati wewe unafanya na DCI.
That's on a light note, wachana na hiyo part.
Oh, ujui aje?
Unless unajua mimi sisi tuanze kuwa marafiki online, but then sijaijua kama wewe ni polisi.
Why, kwanza I don't believe you met this guy online.
Eh?
Huh? Ati unapatana na mtu online alafu anakukujia airport.
No, unaweza mtafuta. Ni mtu anafanya kazi iko
Unajua
Na unajiita nani YouTube?
open.
eh?
What is your name?
Anaitwa Masai Lenana Lokoboko, lakini watu
This is the type of content you do.
Mimi nakuomba mtu akiniita akiniambia Masai kuja hapo pale ukuja kamata mtu yangu nakuja.
No, sasa mi sikukuita and I don't see
Yeah.
Ona.
the essence of you being here, okay? So we should be going, okay?
Ona.
So tabu tuende. Sawa?
Hii mambo ya content, hii mambo ya
Listen.
DCI.
content, mambo ya content, achia hawa, okay?
Mbona unakuwa mkali?
Let us go and live our lives.
Listen.
Sawa?
Sasa sitaki kuchange sura and you know me.
No, hapana, hapana mambo ya sura.
Unanijua. Na unajua nikikasirika hautapenda.
Mbona uchange sura? No, mbona uchange sura? Hapana. No, I've just literally told you.
Why? Unajifinya kazi gani?
You've literally said you trust me, right?
I do.
And I'm also here saying I trust you very much, if for that matter.
And I know that.
So why on earth should I give out my phone to a complete stranger so that I angalia, I go through, I go through.
And what is wrong with proving that to me?
Then I'll prove to you. Wewe ukitaka tuende kwa nyumba nikupatie simu, nitakupatia simu, but not in the open.
Yes.
Kwanza sahii tuko kwa airport bana.
And what is wrong with it happen in the babe, usinikasirishe, tuko place iko public, tujibambe, tuende home.
Sahii tuko we hapana. No, this is time. Look at it's almost 7. It's almost 7 p.m.
Okay?
Tuende tukajibambia kwa nyumba.
So Masai, we are doing this.
Yes.
Nimeamua. And you know me. Nikiamua nimeamua. Yes, I have decided.
Hiyo ya meua, wewe tua yako, wewe peana yako iangaliwe.
We are having this. After this, tutaenda tuongelele mbele.
Sasa hiyo kuongelea mbele ndio tunaenda. Juu mimi sitoi simu.
Babe,
No, it's as simple as that. Come on.
is there anything you're hiding from me?
I've told you, if you want to check my phone, yeah? If you want to check my phone, I literally give you my phone, but not in front of everybody. Aren't you seeing people out here, bana?
Babe.
Bro, nafikiri kwamba mazungumzo na mrembo hapo. Kwa hivyo so what's the conclusion?
No, the conclusion is, babe, but there's no need for any loyalty test, bana. Unaona, we've gone through this. I believe even back in when you were in Kenya before we went there, tulikuwa tunawatch hizi loyalty test and we saw they always end bad. Unaona? Hakuna haja tufanye loyalty test. Yet tunaenda kwa nyumba, we are going to a house where we are just two. You can literally check my phone and see if there is anything fishy going on. Unaona? Lakini saa kuleta mbele ya umati bana, mbele ya watu, we are literally in the airport. I feel even embarrassed being standing.
Nikuulize aje, najua labda itakuwa ni swali lingine ya kiujinga ujinga.
Yeah. Yeah.
Uko na kitanda kwa nyumba?
Yeah, definitely. Hiyo lazima.
Eh. Unajua nimeuliza hivyo sababu najua leo
Na leo ni kuua.
naenda leo najua ile maneno yatafanyika hapo labda tu.
Definitely.
Eh.
We have 3 years bana without having this woman.
Leo najua ile mechi itapigwa kwa hiyo nyumba hapo.
It's been hectic.
Eh?
3 years. I'm stuck at 3 years.
Eh. Sasa najua hata najua tu unasema hii mwiti itatoka hapa saa ngapi?
It marked na ndio maana nashangaa mbona tunakwama hapa tukiongea mambo ya loyalty test.
Eh.
It clocked 3 years on February date 15. Hiyo ndio alitoka hapa. Unaona? So hapo ndio 3 years imefika. So sasa mi hapo unashangaa na yeye nashangaa mbona ulete mtu sasa tungekuwa kwa nyumba bana.
Babe, I'm sorry.
It's okay.
Pole.
Can we just go honestly and let's hii mambo ya loyalty test acha tu tufanyie kwa nyumba. You just check my phone. Me I don't have any issue with your phone, so kindly. Juu si ati umekuja na mimba ya mzungu. Yeah. Unaona? Na pia mimi si ati kuna mtu unaona hapa tuko na yeye ati nakwambia huyu ni.
Thanks, babe. Thank you. Basi kwa nyumba it is, okay?
Yeah. Definitely. Thank you.
But usikasirike, okay?
I know, it's okay, it's okay. I understand. Yeah.
So what next?
Unaona? So
Najua leo takulwa. Na twenko leo najua I wish leo mngesema tu Masai kuja akae kwa sitting room hapo
Hi, Masai. Oh no.
hapana, hapana.
nitoe ushuhuda.
Wewe enda Telegram.
Ah.
Enda tu Telegram.
Kwani mna post kwani mkifanya ile maneno mnaekanga Telegram?
Hapana, si huko ndio zimejaa. So utatosheka huko. Sisi yetu achana nayo.
Yeah, sasa tufanyaje? Mimi nafikiri kwamba at least mimi nimefanya ile kazi ilinileta
No, let me
Yeah, asante.
na nafikiri kwamba nimekamilisha, so now it's upon you.
thank you.
So what?
Thank you so much, Masai. Nimeappreciate umekuja, umenipick. At least I had company before he came, so babe, you should be thanking him by the way.
Asante shukrani.
No, I don't even know what he's doing here in the first place.
Juu ningesumbuliwa na wale watu. By the way, nilikuwa nimeanza kusumbuliwa pale.
Sijui nini anafanya hapa in the first place.
So ameni keep company mpaka ukafika. I'm so grateful.
Asante, shukrani sana.
So
Mimi sishukuru, lakini ni sawa. It's okay.
I believe tutaonana tena.
Haina shida. Mimi nipo hapa kwa ajili yenu. Ene mahali yote mtanihitaji mimi nipo.
No, no, what do you mean mtaonana tena? What is
But babe, si umepatiana consent ukasema we can do this kwa nyumba.
I mean me and you, not hakuna third party, hakuna third party.
It is not biggie. Tunaenda sahi tu home. Okay, sahi ni mimi na wewe definitely.
Yes.
Mpaka che. There's no problem.
Yeah.
Leo nakwambia inapigwa mpaka asubuhi. So
So tutaona. There's always a next time. So nitamtuliza Masai, don't worry.
He's mine. Najua venye namtune.
Mi sana maneno hapo. Mimi bora yeah.
So nikikutafuta ama nikikushtua any minute anytime, come over kwa nyumba.
Let's just go.
Haina shida.
I doubt that, lakini acha tuone tu.
Mtakuja.
No, okay. Hata kama hata kujia hii stuff, but even a cup of coffee si mbaya.
Coffee kanafanya nini? Simwendee Java Coffee. Anakuja kwa nyumba kufanya nini?
Babe, si kwa nyumba.
No.
He became a friend, by the way.
No, that house you made it. Ulituma pesa ninunue nyumba ya nani?
Yet
Bas, so why are you bringing other people?
we can invite friends.
No.
What is wrong with that? Sisi sio wahalifu.
Uko ngoja niongee. Do you have a girlfriend?
We have.
Mimi mambo yangu naekanga private kidogo.
Sasa unaona yeye anataka, lakini yeye anataka yetu tuweke kwa public.
Come on.
Ah, ne ba.
No, let's just go. Yeah? Can we just go? Yeah.
It's okay.
Melanie.
Yes.
So nafikiri kwamba ona furaha imeanza kukuja nini nini, ile doubting imepotea. So what can we do now?
Yeah. Tunaenda home, babe. I'm so excited. Like, I can't wait to see that mansion that you bought.
Yeah, I know, I know.
Yeah, so nipeleke. I need that house tour.
Yeah, you mean the house that you yeah, it's okay, it's okay.
The house. Yeah. Unajua si lazima we put it in the public, nilituma do and stuff.
Yeah, though today I had other plans, but haina issue.
Why?
We will nini.
What are the plans?
I'll tell you tukiingia kwa gari. I'll just tell you. The car is right here, so I'll just tell you. But they are good plans.
But I was waiting nione nyumba.
Ni leo tu, utaiona kesho. Don't worry, don't worry. I got you.
Sasa unataka tuende tukajibambe kwingine.
Si ndio? Kwanza unajua hatuwezi enda, no, come on.
You know I trust you. It's okay.
Definitely, yes. Yeah.
Bas, twende hata leo mimi hata bila leo napanda hiyo gari yenu.
But lazima unipeleke house tour.
Hapana.
It's
Yeah.
No, mi sitaki huu mtu.
okay.
I don't know why you're bringing that party. Mi sitaki. No, we are just good tukiwa wawili.
Tutaenda tumdrop mahali anataka kudropiwa and then you take me out mahali unataka kunipeleka.
Sawa, sawa.
Okay?
Yeah, kudrop ni sawa.
Yeah.
It's okay. Thank you. Yeah, so tuende basi.
Haya basi, sasa tuendelee na safari mila mnidunge kalifti hapo.
Come on, come on, come on. Weka mkono hapa.
Ah, mnidunge kalifti hapo basi. Mimi Masai ya furaha akiendaga nyumbani.
I've missed you. I've missed you too. I've missed you.
Wow.
Asante sana, Masai.
Shukrani sana. Msikuwa na maneno mingi. Anyway, my friend, mumeangalia kwamba mimi nimekuja nimechukua Melanie pale. Amefurahi kuona mchumba. Sasa wanaenda chumbani. Na vile mumesikia kwamba leo nasikia ngome inapigwa mpaka asubuhi. Umesikia wenyewe wamesema kwamba leo mechi inatuangwa mpaka asubuhi. Msishangae oh namna gani kweli kumisiana miaka zaidi ya 3 si kitu rahisi. Anyway, mimi nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia kwa my episode. So till next time jamani, kama kuna ndawaletea episode nyingine, mtatazamana na mimi pale. Nawapenda sana jamani. Shukrani. Till next.